Ndio dada.
Ebi, nimekuleta huku, kuna maswali yangu nataka nikuulize na unijibu vizuri tu.
Abe. Ndio dada.
Unajua wewe ni binti mdogo sana na sitafurahi ukiondoka kwenye hii dunia mapema.
Cho, unamaanisha nini?
Maana yangu pale nyumbani kwetu, ni kweli umekuja kufanya kazi au kuna kitu chingine ambacho kimekuleta?
Yo mawe dada, mimi nimekuja kufanya kazi ili nisaidie familia yangu huko kijijini. Hakuna kingine.
Sawa, naomba iwe hivyo. Na chengine, nimekuleta huku ili nikuonyeshe upande wangu wa pili kuwa mimi nikoje.
Yo. Wewe mawe nafa mimi. Mungu nisamehe, nisamehe mimi.
Nisikilize, kama nilivyokuambia, si umekuja kufanya kazi?
Ndio, ndio.
Endelea kufanya kazi, la sivyo kitakachokukuta. Twende nyumbani.
Yo mawe. Ni mpaka nimejikojolea ghafla yo. Naogopa.
Unajua Mkamba, kuna vitu umenifurahisha sana. Usiku wa jana ulikuwa vizuri sana katika kuchoma nyama ile maiti. Tena nyama umeichoma vizuri, hata kitoto kidogo vile kinakula. Hata wale wasio kwa na meno vizuri wanakula. Na Mponda hana iana. Amekuachia sehemu ya minofu minofu ile yote umekula. Ah, kaka uko vizuri bwana.
Huenda nina kipaji cha uchomaji wa nyama, na ndio maana nyama imekuwa tamu sana.
Yo mawe. Samahani we mkaka taspota. Samahani kaka yangu, naomba niazime simu yako tu, kuna mtu nataka nimupigie.
Dada, mbona uko hivyo?
Iwe kakaangu, we acha tu, ni story ndefu mno kwa sasa hivi. Naomba tu nisaidie simu yako.
Unataka nikuazime simu?
Simu.
Aiya.
Asante. We mkaka. Ina maana unamjua mjukuu?
Unampigia mjukuu? Wewe unafahamiana na mjukuu?
Ni bosi wangu huyo.
Dada, yani kama unampigia mjukuu nipe simu yangu. Nisikilize nikwambie. Mjukuu sio mtu mzuri. Na katika maisha yake hajawahi kufanya kitu ambacho hakina faida kwake. Shauri yako.
Yo mawe. Ina maana ile nyumba ni ya majini au? Huyo mudada ni jini au na mjukuu mwenyewe ni jini? Hey, kulaleki nimeingia cha kiume mimi yo.
Alafu mimi jana kuna tukio limenishangaza. Yaani wakati tunaanza kuchoma nyama tu hata hazijaiva vizuri, mla vichwa huyo. Sijui nani alimwambia kama jana kulikuwa na siku ya kula nyama pale.
Hata mimi nimeduaa. Yaani nimeona maajabu sana. Ghafla tu huyo hapa. Yule mtoto ananusa nini?
Kuna mtu wote alimwambia.
Hapo mwanzo sehemu kama hii nilikuwa nakuja na mwanamke mzuri, ila kwa sasa hakuna mwanamke yoyote pembeni yangu. Ama kweli maisha hubadilika. Unaweza kumpenda mtu, yes kupende, ila yule usiyempenda akakupenda.
Nitafanya vyovyote nionane na Dr. Musa ili mradi tu nipate hitaji ya moyo wangu.
Hapana, kwa kweli sio nilichokiona hicho kwa macho yangu. Duniani kuna watu na viatu.
Wewe vipi? Mbona nipigia simu afu unaniitia huko mapolini? Una shida gani wewe?
Huku huku ndio mimi nataka wewe kaa tuzungumuze.
Vipi? Umefanikiwa eh?
Bosi, ule mkataba tuliokuwa tumekubaliana na mimi na wewe, naomba uishie hapa. Yaani kweli mimi nilikuwa najua kwamba nadili na binadamu, kumbe nadili na majini bosi. Sio kirahisi hivyo mimi nijitoe kafara.
Yaani wewe na ujanja wako wote eh? Umeshinda kutoa tu nywele yake kidogo tu eh? Na wewe umelala naye kitanda kimoja kweli eh? Umekuwa boga kiasi hicho?
Sasa bosi, kama wewe unasema mimi si unywele unishinde, mbona wewe haukuweza kuchukua hata huo unywele?
Unajua mimi ni mwanaume, ila kwa kweli ni rahisi kupata kwa sababu wewe ni mwanamke, tena mwanamke mwenzio ujue, na nalala kitanda kimoja kule. Sasa unapokuja kuniambia mimi kazi basi, wewe kumbuka umekula ya kwanza wewe, nimekupa pesa wewe.
Tena sikiliza bosi, nikwambie, yaani mimi sitaki kuongea sana, na tena kanichukulia nguo zangu nilete hapa hapa na nyumbani kwako sitii mguu wangu.
Wewe. Yaani mimi nikakuchukulia nguo wewe, nikuletee wewe.
Ndio.
Ah, mimi sijafanya ufala huo. Mimi sijalogo wewe, nina akili zangu timamu. Ha! Niende huko mimi nikachukua nguo nikuletee wewe. Ah, sasa nitakuwa naitwa Fatuma sasa. Na tena unisikilize kwa makini. Ukitaka kazi pale fanya, usipotaka acha. Na pesa sikupi na sifanyi chochote kile tena.
Yaani hizo nguo ninazifuata hata kiguru mpande. Mimi siwezi kufanya kazi hiyo, hiyo kazi. Nyumba imejaa majini, imejaa mizimu we. Nataka mimi nife kabla hata ya siku zangu. Hey. Lakini sio kuendelea kufanya kazi kwenye ile nyumba ya majini. Hi. Wewe, mi bado napenda ugali wewe, kulaleki wewe. Ah. Yaani kwa kweli yule mkaka aliyeniambia huyu bosi ana roho mbaya, kweli ana roho mbaya na akitaka lake kweli anafanikiwa, na mimi siwezi nikajitoa kafara hivi hivi naona. Yo. Hi. Aha.
Wewe vipi? Mbona hivyo? Umeniona tu mikono umeweka mashavuni.
Siku zote huwa kumbukumbu haisahauliki.
Sawa, lakini ndo hata salamu unanipita kama vile haunijui.
Kwa ile kofi la nyani la ile siku, hata ingelikuwa ni wewe ungenishobokea tena.
Unajua tatizo lako nini? Ulishindwa kusoma alama za nyakati. Mbona mimi sina tatizo na wewe?
Kwa hiyo nitoe, hautonipiga tena.
Ndiyo, sitakupiga tena. Kwa hiyo unataka kuniambia kikofi kimoja tu kile kimefuta kila kitu, nia na dhamira yako ya kuwa na mimi, au ulikuwa unataka kunichezea?
Hamna, hiyo haikuwa dhamira yangu kukuchezea. Dhamira yangu ilikuwa ya dhati kabisa, ila kwa vitendo yako na maneno yako alinifanya niamini kuwa hunitaki na unipendi. We una type zako na mimi sio type yako, ndio maana nikaamua tu nijiweke kando.
Tatizo lako umeshazoea wanawake wa mjini, ukimgusa tu kidogo unaondoka naye. Mimi ni binti kutoka Tanga. Mapenzi yetu sisi ni kama Wahindi, unaweza ukanifukuzia mwaka mzima na usinipate. Kwani unaitwa nani?
It is.
Jina lako zuri sana.
Hata mama yangu huwa anasemaga hivyo hivyo.
Kweli?
Ndio. Kama utojali, na wewe unaitwa nani?
Mimi jina langu siku nyingine.
Siku nyingine tena. Ila mbona kama ameshaanza kuingia kwenye 18 zangu hata kabla sijaenda kwa mganga. Yeah. Mimi ndo handsome boy wa bei jioni. Nilijua tu lazima atanasa kwenye 18 zangu.
Mambo kaka.
Poa.
Samahani, uko mwenyewe?
Ndio, niko mwenyewe.
Samahani, unaweza kunifundisha kuogelea?
Dada, ndo mara yako ya kwanza unaniona. Sikujui, hunijui. Unaniamini vipi mpaka unaniambia nikakufundishe kuogelea?
Kwani wewe si Mtanzania?
Ni Mtanzania.
Ah. Sasa kama ni Mtanzania, Tanzania siku zote tumeombewa ukarimu, upendo na amani. Ndio maana nikakwambia unifundishe kuogelea.
Sawa.
Asante dada Ntuna kwa kuninunulia chakula. Maana sasa hivi nimeshiba hata maziwa yanatoka.
Ila Levina, usipende kuomba samaki. Omba jinsi gani ya kufundishwa kuvua samaki.
Unamaanisha nini?
Utanielewa. Kuna fursa nyingi za kufanya ili ujipatie pesa na maisha yako ukaishi vizuri, ila tu ukubali kuishi bila Junior.
Maana hapo naona sijakuelewa, naona unazunguka tu.
Levina, una moyo mgumu
Ndio ninao.
na unahitaji pesa.
Ndio nahitaji tena zaidi ya sana, ili niondokane na maisha magumu.
Basi unatakiwa kumtoa Kikoa Junior.
Kikoa?
Sasa yani ni binti amenichanganya sana akili zangu. Yaani nimevurugika, kanivuruga kila kitu. Yaani mimi wakunifanya hivyo.
Binti gani amekuchanganya wewe?
Yule binti ambaye tulimweka pale nyumbani kwangu kwa ajili ya kuchukua nywele, kanipigia simu mimi. Kaniita mapolini huko. Nimeenda mapolini. Anaambia, oh, mimi kwanza leo mimi nilichokiona kazi basi. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani kanichukulie nguo zangu. Ile nyumba yenu nyumba ya majini.
Subiri kwanza. Mimi hapo pia ushaanza kunivuruga tayari. Yaani unasema binti anayesema kazi basi kashindwa kazi, yule binti ambaye tulikuwa tumeweka pale nyumbani kwa ajili ya kuchukua unywele kwa mwanamke.
Ewa.
Na unywele kaukosa.
Hapo sasa ndo alivyonivuruga sasa. Sasa nikawa najiuliza, wewe mimi wewe nishakupa mpaka advance ya mwanzo. Sasa unaniambiaje kazi basi? Anasema mimi nishakiona nyumba yenu ile sio ya majini, sio ya mashetani, sio ya kitu gani. Sasa nenda nyumbani kwako kanichukulia nguo zako lete hapa. Ananiambia mimi eti nimpelekee yeye nguo. Kweli wewe?
Yaani mjukuu na ukatisha kauli. Wewe mjukuu wewe. Hakuna kazi ambayo wewe mimi na wewe tumepanga afu ukafanikisha kwa asilimia hata 50% hujawahi. Yaani wewe kazi zako zote zinaishia njiani, mwisho wake ni kufeli. Zinaishia njiani, mwisho wake ni kuharibu. Siku zote. Sasa sikia, subiri kwanza.
Kwa hiyo sasa unanilaumu mimi, unanilaumu sasa.
Subiri kwanza, sijamaliza kuongea.
Haya, maliza sasa.
Mimi uliongea nimekaa kimya. Na mimi niache nizungumze. Wewe ukatae ukubali, wewe ni mzee wa kufeli kila siku. Sasa kwenye hili naomba uniachie mwenyewe. Ule unywele nitajua jinsi gani wa kuupata kwa ule mwanamke. Hili swali liache kabisa. Hii kazi nitaifanya mwenyewe.
Yaani wewe unanilaumu mimi tena. Eti unaniambia kwamba wewe hii nini uiwezi taifa mimi leo hii mimi sawa, fanya wewe. Fanya, afu mimi sasa nimeamua kutulia na usinishirikishe mambo yako.
Kaka sasa natoka wapi? Mimi sijakuonea mpumbavu. Mimi nakusaidia kazi. Vitu vingine kama uviwezi tunasema tu siviwezi. Ile sema tu umeshindwa, umeshindwa, umeweza. So umeshindwa, kubali.
Unaona wewe unazidi kunivuruga. Sasa mimi nimekuachia hayo mambo. Yafanye. Lakini sasa mimi ninachokwambia sasa hivi
Dada Tunu, kwanza mimi ningeomba uniwie radhi wewe na dada Tabu.
Abe.
Ni kweli niliwadanganya. Mimi sikuja hapa kama kufanya kazi za ndani. Mjukuu alinituma nichomoe unywele wako nimpatie, na alikuwa ameniahidi pesa nyingi sana, na mimi kama binadamu mwenye shida na pesa nikawa nimekubali kuchukua ile pesa na kazi. Lakini mimi sikuwa kabisa na lengo baya na wewe au na dada Tabu, ni kwamba nilikuwa nimeagizwa na mjukuu. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana.
Yani nakuonea huruma sana, kwa sababu mimi nilikuwa nahisi tu, kumbe hisia zangu zilikuwa ni za ukweli. Unajua mjukuu ni mbinafsi sana, siku zote huwa anajiangalia yeye tu. Haina shida, kwa sababu hata Mungu anasamehe. Mimi nani nishindwe kukusamehe? Na vitabu vilisema samehe 7 mara 70. Mimi nimekusamehe kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Na hata Tabu, yeye ni kama mimi tu, nikimwambia pia atakusamehe. Kuwa na amani.
Sawa, nashukuru sana. Sasa hajanipa hata hela ya nauli, unaweza ukanisaidia nauli karudi nyumbani?
Haya sawa, wewe kachukue vitu vyako, mimi nitakupatia pesa.
Nashukuru sana dada Tunu, asante.
Sawa, ila unatakiwa siku nyingine mtu akikwambia kitu ukifanyia uchunguzi, au yani unatakiwa ujiongeze kwanza kabla haujafanya jambo lolote. Haya, lakini hamna shida, kila kitu kimeisha.
Aya, sawa, asante.
Ila huyu mjukuu, yaani hapa ndio amechezea sharubu za simba. Nitamuonyesha.